E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mazito kweli kweli haya. Mambo ni mazito kweli kweli haya. Mimi bwana niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashalavu ameweza kumvaa kweli kweli Juma Lokole baada ya Mashalavu bwana kuwa amepigwa mikwara mizito na Mulki kwamba bwana kwa nini simu yake ndio iliyotumika kumpigia Mulki, alafu kumbe bwana Mulki anarekodiwa. By the way, kwa wale ambao hamfahamu nini kinaendelea, ni vita kati ya Mulki, Wolper na Isarito ambayo Juma Lokole ndo kaileta kwenye mitandao. Sasa nimetoka kuletea voice ya Juma Lokole akizungumza na Mulki. Sasa simu ambayo Juma Lokole alitumia kumpigia Mulki ilikuwa ni ya Mashalavu. Mulki bwana alikuwa hajui kwamba anarekodiwa. Yeye akajimaliza kweli kweli, akaongea mambo mazito. Lakini baadaye anakuja kujikuta mitandaoni. Sasa akampigia simu Mashalavu akiwaka kweli kweli, akidai kwamba wewe ndo umetumia, wewe ndo simu yako imetumika kunipigia, inakuwaje unirekodi bila ridhaa yangu, mnirekodi bila ridhaa yangu? Sasa Mashalavu bwana katika kujitetea kwake, kwa sababu Mulki amemwahidi Mashalavu kwamba endapo Mulki ataachwa na bwana wake, basi Mozee Iyobo atamchukua Mozee Iyobo wa Mashalavu. Na Mashalavu bwana anakiri kuwa Mulki hawezi kushindwa kumchukua Mozee Iyobo. Sasa Mashalavu ameona kuliko kufika huko ni bora ajitetee, ambako yeye amemvaa kweli kweli Juma Lokole. Nadhani tumsikilize hapo Mashalavu.
Lokole, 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 njoo, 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 njoo. Sitaki ujamaa na wewe Juma, usiongee na mimi Juma, ukikutana na mimi usije ukasubutu kucheka na mimi. Nimekuchoka ukiwa kama kakaangu. Juma, kwa nini unakuwa mgombanishi? Eh? Wewe nani ulivyochukua simu yangu kumpigia mtu, si ulisema hutorekodi? Si ulisema hautapost? Na mimi nikakuamini, maskini ya Mungu. Unataka kunigombanisha na watu? Unataka mimi niweke wapi sura yangu Juma? Eh? Unanigombanisha na shoga yangu Mulki. Angalia, rafiki yangu mwenyewe toka utotoni. Saizi imefikia pahala mpaka Mulki anataka kumbeba Moze. Ndugu yangu mwenyewe ndio na huyo huyo tu mmoja. Yaani ni mmoja tu, sina mwanaume mwingine. Na unajua huyo bwana kwa toto kama hizo sio shida zake kuacha. Naomba, sitaki kunigombanisha na mwanaume wangu, sitaki kunigombanisha na huyo Mulki. Na wewe Mulki naye pia ndugu yangu, mimi sikuwa na nia ya kukurekodi. Kama jana mimi nimechukua nimsikie aone maneno makali, umeongea umejisikia vibaya. Juma katoka napo kaniaziri kaenda kaposti tena. Mungu wangu Juma, sitaki hata kukuona Juma mnafiki. Juma usutwe, Juma utasutwa kama Maumau alivyosutwa huko Zanzibar. Juma wewe ni mnafiki jamani, nimekuchoka. Na Mulki, hao wanaume wao watakuwa ubaki na bwana wako, usimuache. Kwa nini bwana wako unamwachia nani Jackie Wolper? Jackie Wolper huyo jamani, si mwenyewe umeshasema Jackie Wolper shangazi. Unamwacha bwana wako kwa sababu gani? Wanaume kuchiti na kuibiwa ni tabia yao, kwa sababu kama mimi hapo unavyoniona, huyo Moze alishaibiwa tayari. Bwana wangu alishaibiwa na mtu akatoka napo akajifanya bado tena anakuwa na mwanamke alifanya huyu ndo malaika. Mwanamke kuja kumwangalia kashazaa, hana cha malaika wowote. Jamani, we Juma, naomba ukae kwa kutulia. Stop kadi tatu. Nimekuchoka na ninavyokuambia usipokee simu zangu hivyo hivyo. Yaani usije ukapokea hivyo hivyo. Ugomvi Juma ni mkubwa sana. Sikufichi. Yaani tusikutane huko kwenye matashtiti kwa sababu unapenda sana kunizalilisha. Umenielewa? Wewe Mulki, kwa nini hujachukua namba yake ukampiga kwenye simu yako mpaka unanizulia kila siku? Unanizulia Juma kila siku.
Alafu Mashalavu akaandika kwamba Juma, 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 ifike pahala ukome, una tabia mbaya sana. Mtu gani huna rafiki wa karibu na huwezi kumfadhili mtu wako wa karibu? Nimekutumia voice note, usikilize peke yako. Mulki hajapenda wewe, umechukua na hii, umeenda kuposti na wewe Mulki, kumchukua bwana wangu mimi, ufanye kazi sana. Huyo Mozee Iyobo nimepewa na Mungu. Hakuna mwanamke yoyote atakaye amchukua katika mikono yangu, hata ufanye kazi kubwa sana, kwamba hata ufanye kazi kubwa sana huwezi kumchukua. Na nikichukuliwa mwanaume basi ujue nimemchoka. Anasema ila kama sijamchoka huwezi, hawezi kutoka katika mikono yangu. Anasema mwenyewe ndo nina huyu huyu, yani mmoja tu, we baki huko huko kwa Isarito. Anasema kwa Isarito wako basi shangazi Wolper, kama kweli umemchukua huyo bwana basi muache bwana wa mtoto wa 2000, muache bwana wa mtoto wa 2000 huyo.
Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Marikia Karen akaandika kwamba stop kadi tatu. Huyu anasema Mashalavu, meza mate mwanangu. Huyu anasema mume anauma jamani, mwanangu anataka kucheza mpaka komfu. Huyu anasema kwamba Mashalavu nishushe. Huyu anasema kwamba na angejua tayari upo kwa mganga, haoni nyungo hizo. Huyu anasema kwamba nimezaa mtoto mimi jamani, kwa sababu kwamba kweli muda mchache una chamba la kutoa ushauri pamoja, ila Mashalavu. Huyu anasema ugomvi kwamba ugomvi huu si wa kuingilia kabisa, huu ugomvi si wa kuingilia kabisa. Huyu anasema kwamba Mashalavu na unacheka kabisa, yaani Juma Lokole na Mashalavu wanagombana. Huyu anasema kwamba mate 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 jamani, kwa sababu kwamba da pipi naomba nishushe, ila Masha bwana do, ila Masha bwana do. Huyu akaja akasema kwamba da pipi mambo. Huyu anasema kipindi ni tema cheche, ngoja niende kwenye peji ya Koku nisubiri kuona mwendelezo wa Eriki ya huku siyawezi. Huyu anasema kwamba Damasha nishushe, asante. Unaweza kwamba da pipi nishushe Moze. Muda huu nasikia kasha kunja nguo zake anasubiri kubebwa jujuu. Huyu anasema haya ni mazito kweli kweli. Huyu anasema kwamba kiki zingine za kijinga pipi, mshushe Mashalavu kashamaliza dukuduku lake. By the way, hawa ambao anasema nishushe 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 ni Piptida yule mkata viuno ameanzisha kipindi huko kwenye TikTok live, anaingia live na kuambia watu watoe dukuduku zao. Watu wanapanda wanatoa dukuduku zao kisha wanaomba kushushwa. Ndio maana unasikia hapo watu wanasema nishushe, nimemaliza dukuduku langu.
We Mulki, huyu hapa kanyonyoa vipi? Umemsikia? Hey.
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana anaye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, usiongee asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri, atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Na hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli
Kikubwa uboni kiutaka na upigia simu dakika 10 nyingi.
Unakuja kwa wakati.
Unakuja kwa wakati ninaotaka mimi, sipangiwi masharti.
Kwa raha zako sasa.
Kwa raha zangu ninajiachia mimi.
Mimi siwezi, yani yeye sana kaongea vitu vingi sana. Yeah.
Akasema mpaka bwana ajiangalie na akasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una mapungufu mpaka bwana kama anakukimbia ujue una mapungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anapata talaka kwa kitu chake kidogo hicho. Kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na ving'afu. Ving'afu tuliotoka nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga navyo ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa. Ana kazi ya kuvuliwa chupi na vitoto vidogo anavyoweza kuvizaa.
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli wa kutembea na Isarito. Kwani yule Isarito ana miaka mingapi?
Eh?
Yule Isarito ana miaka mingapi? Maana simalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi?
Bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Mtu wa Mbeya si unajua ngija ngija mpaka baharini.
Kwa watu Insta wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wako ikapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isarito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Kwa Wolper gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolper miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolper wa sasa hivi mbili bila.
Mulki.
Huyo rafiki yangu namwamini.
Kweli.
Kaja.
Haya baby bwana.
Yeye bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi mimi mwenyewe nikitaka kukojoa muda wowote wakati wote saa yoyote.
Kweli ndio.
Atakavomtunza yeye mimi ndo ninaletea. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo namuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana kwanza
Ni baba huko ampe Isarito, mimi nakula pambe, sina hata pressure.
Amesema si bwana umemfukuza, sio umemtolea nguo pale, nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia kumfukuza.
Hajanikojoza sasa nisimfukuze kwa sababu gani?
We Mulki, we jua niache.
Okay, na bwana kukojozi, wewe umeona wapi manunu asoaso nyonya kikatoa maji?
Boda boda koma.
We sasa
Hayo maneno jamani, kama mnanirekodi nyi wapumbavu, hayo maneno.
Hamna aka. Wa.